Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Lakini kuhusu masuala ya mirabaha brother, tunakwenda kwa kasi sana. Taasisi yetu ya COSOTA imekuwa ikifanya kazi hiyo, na mnafahamu kwa muda mrefu sana imekuwa chini ya Wizara ya Viwanda mpaka mwaka jana ilipohamishwa Wizara ya Habari. Kwa hiyo huku sasa ndo imekuja nyumbani kwenye sanaa yenyewe. Kwa hiyo kwa sasa tunakamilisha mifumo mingi sana ya kimageuzi, kuna kubadilisha kanuni, kuna kubadilisha utendaji wa taasisi, kuna kuhamisha hata ofisi. Sasa hivi tumewahamisha wako posta kule Kivukoni. Lakini kwa ujumla kama alivyosema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kutekeleza hilo agizo na kazi imeanza kuhakikisha kwamba kuanzia mwezi ujao Julai makusanyo yanakusanywa mpaka Desemba tutapiga event moja kubwa sana ya kugawa mirabaha kwa wasanii, na tunaamini haitakuwa ile ya kumpa mtu 7,000 8,000, itakuwa ni kitu fulani amazing hivi.
Mimi na swali kidogo dokta, ingawa tumechelewa kidogo, samahani kwa hilo.
Ndio.
Swali langu nahisi kulikuwa na siku moja tuliwahi kuhudhuria semina, wadau walikuwa wanajaribu kuulizana wasanii wanavyolipwa na hizi platform, kwa mfano Boomplay, Audiomack, iTunes na nini, serikali waga inashiriki katika kupanga yale malipo au wanapelekewa taarifa na wasanii kwamba tunalipwa kila wimbo ni kiasi fulani au kila viewers ni kiasi fulani?
Ndio. Ndio.
Labda wanataka kufahamu hilo.
Hapana, unajua kwenye masuala ya biashara lazima tukubaliane kwamba kuna nafasi ya serikali na kuna nafasi ya sekta yenyewe kuwa huru. Serikali haiwezi kuingilia ikaenda kupanga bei ya muziki. Serikali haiwezi kuingilia ikasema ukifikisha labda views ngapi au streams ngapi ulipo shilingi ngapi. Kwa sasa ni soko jipya limejitokeza. Kwa hiyo tuwakumbushe tu wasanii ni vyema waingie mikataba, waelewe na wakubaliane kwa kutokana na value ya muziki. Kwa hiyo sisi serikali tukianza kupanga bei kidogo itakuwa ni kitu chenye changamoto kwa sasa. Lakini kubwa wasanii waelewe na wafuatilie kupata takwimu zinazohusika, na huko mbele ikibidi tutatengeneza kanuni, lakini kwa sasa ni biashara huria ili waweze kufanya mikataba wao na wale wenye platforms.
Sasa umezungumzia issue ya arena kidogo hapa, watu wanataka kufahamu labda ya utaratibu.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wanatamani kuviona hivi vitu kweli. Dodoma najua ipo na labda Dar es Salaam, tukiacha ile ambayo ilikuwa inajengwa Masaki, labda ile ya serikali sasa imefikia wapi na inajengwa Dar es Salaam au ni Dar es Salaam na Dodoma?
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah, labda ni cha kikubwa hapo ni tuseme kwamba serikali kwa sasa hivi tumeanza kuangalia kwa kina eneo la miundombinu kwa ujumla wake. Miundombinu kwa muktadha kwenye sanaa, kwenye michezo. Kwa hiyo tunaangalia ni vitu gani kwenye maeneo ya miundombinu vikifanywa maboresho na serikali vitawasaidia wadau. Kwa hiyo kwenye sanaa, arena ni moja ya kitu ambacho tumekuwa tukikijadili na wadau wamekuwa wakitaka kwamba unajua wasanii sasa hivi kuna changamoto kubwa mbili mimi naziona. Moja, viwanja vya wazi. Sanaa wanapokwenda kufanya sanaa yao, mvua ikinyesha shughuli imekwisha. Kwa hiyo hapo unakuwa mtiti sasa, kama kuna watu walilipa hela watadai kiingilio, mwingine atafanya hivi. Lakini changamoto nyingine ya pili ni kwamba viwanja vingi vya wazi pia vinaboreshwa. Labda kwa mfano kuwekwa nyasi kwa ajili ya kusaidia michezo kama soka ichezwe. Sasa kiwanja kikishaboreshwa wanakataa wasanii kutumia kwa sababu wataharibu nyasi, zitang'oka na vitu kama hivi. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto. Mimi nafikiri wenzetu huko duniani walishaondoka kwenye habari ya kutumia viwanja vya wazi sana hivi. So wanajenga hizo kumbi kubwa ambazo zinaweza zikafanya michezo na muziki na matamasha mengine. Kwa hiyo dhana ya arena ndio inakuja hapo. Na sisi serikali tumeona tuanze mchakato wa kuhakikisha tunajenga hizo arena, na lengo ni Dar es Salaam na Dodoma kwa kuanzia, lakini tutaendelea kadri itakapopatikana uwezo. Kwa hiyo kwa sasa kazi imeanza.
Okay, mimi nimalizie kidogo ili nikuachie na uulize ndugu yangu.
Tunachora, ndio. Ndio.
Bungeni ililetwa kama wabunge walijaribu kuzungumzia, tunajua tuna msanii wetu ambaye anawakilisha East Africa of course pamoja na East African Middle, Diamond, yuko kwenye tuzo za BET, na bungeni walijaribu kuongea baadhi ya wabunge kwamba serikali imejaribu kumsaidia Diamond aweze kushinda.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani haikuwa ni kwamba ashiriki ila aweze kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunataka kujua tamko la wizara kuhusiana na hili, na najua tuzo zinafanyika tarehe 26 mwezi huu. Labda kuna chochote ambacho labda tutakifanya kama wizara?
Cha kwanza ni kwamba sisi tulishatoa tamko siku hiyo hiyo ya bungeni wakati wa bajeti tarehe 31 mwezi Mei kwamba kwanza Watanzania kuna wakati tuachane na masuala ya matimu yetu haya.
Mimi huyu, mimi team A, mimi team B, mimi team C, vitu kuna wakati havina msingi. Ni sehemu ya muziki, ni sehemu hata kwenye mpira vipo, lakini inapokuja masuala ya kitaifa, nchi yetu inapotoka nje ikasimama kama Tanzania na ikawakilishwa, awe ni mwanariadha, awe ni msanii wa filamu, awe ni wa muziki, lazima tusimame kama Watanzania. Kwa hiyo sisi tulishatamka siku ile, hatukuona tija ya ule mjadala wa watu wengine, mtu ana maumivu yake ya miaka mingi, unakuja kulalamika leo, haituhusu. Sisi tumesema serikali inamsupport Diamond Platnumz kwenye nomination aliyoipata ya tuzo za BET, na kwa sababu upigaji kura una taratibu zake, sio serikali inapiga kura lakini cha msingi ni kusisitiza watu waendelee kumsupport, lakini tuendelee kuwasupport wasanii wetu mbalimbali. Hata mwaka jana waliposhinda tuzo za Afrima, nafikiri alikuwa Diamond, alikuwa Nandy, alikuwa Zuchu, tulitoa taarifa kabisa kwa umma ya kuwapongeza. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kuwalea wasanii watimize wajibu wao watakapokwenda kimataifa, na wanapokwenda kimataifa huko mbele tutaona pia serikali inakuwa na mchango gani. Sio kutoa bendera tu, lazima tuangalie kuna swala gani jingine la msingi aweza akasaidiwa msanii anapokwenda kimataifa.
Okay, ningependa kusikia maoni yako katika hili kuhusu issue ya mirabaha.
Ndio. Ndio.
Mapokeo yamekuwa ya aina mbili. Kuna ambao wanaunga mkono, lakini pia kuna ambao wanakataa wakisema pengine labda inaweza kaua mziki kwa sababu Kenya hii hali ilipelekea mziki wao ukashuka. So nataka nisikie kwako hili unalitazamaje?
Mimi nafikiri kwanza labda watu hawaelewi mrabaha ni nini. Kwa sababu mrabaha ni haki yako wewe msanii. Ukisoma sheria ya haki miliki na haki shiriki ya mwaka 99 inasema kazi yoyote ya ubunifu, na sio sanaa tu, hata kwenye uandishi, ukibuni kipindi, ukabuni muziki, ukabuni filamu yako, yani unapoibuni ukaiuza, hiyo ni haki yako moja kwa moja, umeuza. Lakini mtu mwingine anapoitumia kazi yako kibiashara na akatengeneza faida, wewe una haki ya kupata pasenti fulani. Sasa mimi ukiniambia kuna mtu anapinga haki miliki, manake basi hiyo hela tuachie tukawasaidia yatima. Kwa hiyo serikali inakwenda kuhakikisha wasanii wa Tanzania na wabunifu wengine wanapata haki zao za mirabaha. Unajua kuna maeneo ambayo tulikuwa hatuchaji, kwa mfano kwenye redio, kwenye television, kwenye mitandao, huko ndiko tunakokwenda. Kwa hiyo kutakuwa na sasa hivi inafanyika, redio au TV zinachangia nafikiri 500,000, inaweza ikawa hiyo hiyo au ikashuka au ikazidi, lakini kitu kipo, ni kwenda kukisisitiza ili pale ambapo unatumia kazi ya msanii, labda kuwe na mkataba amekuruhusu ufanye bure, lakini unapoitumia kazi ya msanii na wewe kuingizia hela, anapata pasenti ndogo na yeye imsaidie kwenye maisha.
Okay, that was Alfred Rogers. Basically, he's trying to support Chipotle for being a great partner and distribution and making sure kwamba inafikisha people out there.
Sasa kama kuna msanii atakuwa hayuko tayari kuchukua hela yake, sisi tutawasaidia yatima.
It seems like they're satisfied because P-Funk is saying gratitude what they've been doing, and I've been seeing
Labda hapo ilikuwa ni mimi nilivyomuelewa kidogo, na nahisi ilikuwa ni mjadala mkubwa sana, ni kwamba sasa hivi tunaenda kuruhusu
Nishakuelewa.
as well.
Yeah.
radio ikicheza mziki ilipie.
Ingawa mimi sijapata hiyo keki ya birthday nyumbani,
Sasa tunawezaje kuprotect ile kwamba, kwa sababu wanaweza wakacheza nyimbo ambazo hazitakiwi kulipiwa labda za nje ya nchi,
lakini it is what it is. So
Ndio.
kwamba anajua nikipiga nyimbo ya msanii wa Tanzania natakiwa kulipia pesa.
basically, it looks like most people are satisfied with the way things have evolved into,
Sasa yeye kwa kuepuka labda kutumia gharama ya hela nyingi
Ndio.
kwamba from
Ndio.
akaamua kucheza nyimbo za nje.
cassette na CD na sasa hizo
Kwanza
Na hii
streaming zinarahisisha jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukapromote muziki wako au content zako na kuzifuatilia zaidi.
hiyo haiwezi kutokea kwa sababu mbili. Cha kwanza, kuna kanuni ipo tayari mpaka sasa kwa radio na TV zote. Kuna asilimia ya kucheza mziki wa Tanzania tayari ipo, nafikiri ni 60 au zaidi.
Mimi nitawapa mfano. Mimi nilikuwa nilikuwa nafanya kazi na Ziiki Media, enzi zile Spice kabla ya muziki Ziiki.
Halafu kwa hiyo hata iwe kuna copyright kulipa au hakuna kulipa, ile asilimia ya nyimbo au content utakayocheza iwe ngapi ya ndani iwe ngapi ya nje, iko pale pale.
Nimeifanyia kazi, na wakati watu wengine walikuwa bado wanaenda kutafuta alternatives back then, mimi nilistick nao kwa sababu ilikuwa inanirahisishia, kwa sababu walikuwa wananisaidia ku collect from my YouTube
Kwa hiyo hiyo la kwanza. Lakini la pili, tuambiane na tuelimishane. Hii ni practice ya dunia nzima. Yaani kuna mambo inawezekana sisi tulichelewa, lakini dunia nzima, vyombo vya habari na sio vyombo vya habari tu, kumbi za starehe, iwe ni filamu, hata ikitumia soundtrack, unamlipa msanii chake.
channel kwenye my ringtones, alafu na DSPs wananisambazia kama aggregator. So all those revenues zinakuja wakati mmoja, kwa mimi nilikuwa nahitaji kwenda kusign msanii mmoja kupata kila kitu, na wasanii wetu wa Tanzania wengi najua ni wavivu, hiyo kitu kipo.
Yaani ni kama kusaidiana, wewe umefanyia kazi, kwa sababu hakuna TV au redio ambayo itaenda saa 24 bila mziki.
Kwa hiyo ukiwa unataka uende kwa huyu kwa ajili ya kupata kitu hiki, kwa huyu kitu hiki, kufuatilia unaweza ukasahau na mambo yasiende vizuri.
Kwa hiyo ni ile tu, na tutaka kiwango kikubwa duniani kote, ni aina fulani ya kusapotiana.
Kwa hiyo these are part of our partners katika Youth Artist Forum today, Ziiki Media, na anaelezea jinsi gani ambavyo na wao pia wana play a part kuhakikisha kwamba hii digital game inaweza ikamsaidia msanii ku his affairs and check or whatever, so to speak.
Kwa hiyo sio kitu cha kuumizana. Mimi ni mdau na mlezi wa sanaa, ni mdau na mlezi wa habari, nalea michezo, nalea sekta nne hizi. Kwa hiyo hatuwezi kuweka viwango ambavyo vitawaumiza kwa mfano watu labda wa habari. Hapana, ni viwango vya kusaidiana ili wasanii nao warudi studio tena.
Sasa ndugu zangu,
okay, nahisi
Yeah.
najua tunaongeongea
tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Nashukuru.
tunachapa.
Asante.